Yanga kabisa.
Ndio.
Naona huko umetulia mwenyewe.
Mimi niko hapa leo nimetulia, Jumapili nzuri, tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Tupo tumetulia, tunasubiria kuona vioja leo baadaye.
Okay, kwa hiyo kuelekea mchezo wa siku ya leo, wapinzani wenu majira ya saa 4 watakuwa uwanjani Benjamin Mkapa dhidi ya Gendarmerie. Kwanza kabisa unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni kweli mchezo utakuwa mzuri. Najua kabisa kwamba mchezo utakuwa mzuri na ndugu zetu wamejipanga, lakini pia wale wanaokuja kucheza nao pia wamejipanga. Simba ni timu sio ya kubeza kivile, lakini pia Gendarmerie nao sio wa kubeza. Ukitaka kuona hivyo, kila mechi wanayocheza iwe nyumbani iwe ugenini wanapata goli. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo imejizatiti vya kutosha na wanakuja kwa ajili ya kutafuta ushindi. Kwanza ukiangalia kwenye lile kundi, timu yoyote inaweza ikafuzu. Yaani mpaka sasa hivi hamna timu ambayo ina asilimia 100 ya kufuzu, pamoja na kwamba kuna timu zina pointi nyingi, lakini hata ile ya mwisho ambayo ina pointi chache ambayo ni Gendarmerie ambayo ana pointi 5, naye ana uhakika wa kufuzu endapo atashinda mechi ya leo.
Kwa hiyo nafasi ya mpinzani wako Simba unaionaje siku ya leo kufuzu hatua ya robo finali?
Nafasi anayo, lakini sio kwa asilimia 50, naweza nikasema kwa asilimia 40, kwa sababu ukiangalia walioko mbele yake wanamzidi, mwingine ana pointi 9, mwingine ana pointi 8, yeye ana pointi 7, alafu wa chini yake ana pointi 5. Ina maana huyu wa pointi 5 akimfunga Simba leo ambaye ndo mshindani wake, yeye atakuwa na pointi 8, Simba atabaki na pointi zake 7. Ama wakitoa sare, Simba atakuwa na pointi 8. Sasa itategemea matokeo ya Mwarabu yule wa Morocco na ASEC Mimosas. Atakayeshinda kule sasa ndio itakayompatia nafasi Simba aende ama abaki.
Na ukiachana na upinzani wako na Simba, nini unatamani siku ya leo matokeo pale katika uwanja wa Benjamin?
Ndio. Nikiacha upinzani wangu kati ya Simba na Yanga ndio nachokiombea, ndio.
Maana akitoka sare ana uwezekano pia kutokusonga mbele.
Sasa swala la kusonga, mimi sijasema kwamba asonge ama asisonge. Ni pointi zitamruhusu ya kusonga. Ndio maana nimesema asifungwe, maana akifungwa itakuwa ni aibu. Ndio, kwa sababu alishagatolewa hapa na UD Songo. UD Songo alimtolea hapa hapa Tanzania, lakini pia alishindwa kufuzu kwenda nusu finali akitolewa na Kaizer Chiefs hapa nyumbani kwa aggregate ya goli za ugenini. Lakini pia hatua hii aliyopo yeye alikuwa ni klabu bingwa, akashuka kuja shirikisho baada ya kufungwa na Jwaneng Galaxy, wakatoka 3-3 kwa aggregate ya magoli ya ugenini. Kwa hiyo hii mechi ya leo siwezi nikampa asilimia 100. Yaani ningekuwa ni mtu wa kubeti nisingempatia Simba, maana lolote laweza kuwa.
Okay, poa, shukrani sana.
Asante sana.